1. Wateja walio na akiba benkini watarejeshewa shilingi nusu milioni kutoka shilingi 100,000 endapo benki husika itafilisika. Kanuni hii mpya ambayo itaanza kutekelezwa kesho ni sehemu ya mpango wa ufufuzi wa uchumi uliopendekezwa na shirika la kulinda akiba za wateja wa benki ili kukabiliana na makali ya athari za janga la COVID-19.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la kulinda akiba ya wateja wa benki, Mahmoud Mahmoud, amesema hatua hii itahimiza uwazi na uwajibikaji katika sekta ya benki.
We shall be working very closely with our membership who are the banks to ensure that we are with them in all the stages of their development, that if we see any slight problem, we can address it while the bank is still in operation.
Shirika hilo pia limeongeza kiwango cha pesa zinazopaswa kulipwa wateja endapo benki husika itafilisika kutoka shilingi 100,000 hadi nusu milioni. Katika juhudi za kunusuru benki kutokana na athari za janga la COVID-19, shirika hilo limeongezea muda kipindi cha ulipaji bima za kila mwaka kwa miezi 6 zaidi.
So we want to support the banks by giving them a breather for 6 months. So now, the statutory payment of the premium now has been extended to 31st December 2020.
Malipo ya bima yaliyopaswa kutolewa mwezi Julai sasa yatatolewa mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka huu. Kwingineko, kiwango cha pesa zinazowasilishwa humu nchini na Wakenya walio ugenini kiliongezeka mwezi Mei hadi shilingi bilioni 27.4 baada ya nchi kadhaa kulegeza masharti ya kukabiliana na janga la korona. Takwimu kutoka Benki Kuu ya Kenya zinadokeza kwamba fedha hizo ziliongezeka kwa asilimia 24 kutokana na ongezeko la kiwango cha pesa zinazotumwa humu kutoka Marekani, Uingereza na Afrika Kusini. Kiwango jumla cha pesa zinazowasilishwa humu nchini na Wakenya walio ugenini kilifikia shilingi bilioni 299 katika muda wa miezi 12 iliyopita hadi mwezi Mei. Na kampuni ya Jubilee imenunua asilimia 9.44 ya hisa zaidi katika kampuni ya kuzalisha kawi ya Bujagali nchini Uganda, huo ukiwa ni uwekezaji wa shilingi milioni 4.2. Kampuni ya Jubilee sasa inamiliki asilimia 18.24 ya hisa katika kampuni ya Bujagali, hatua ambayo mwenyekiti wa kampuni ya Jubilee Nizar Juma amesema italeta udhabiti na kusawazisha uwekezaji wake. Mradi wa kuzawisha kawi wa Bujagali nchini Uganda uligharimu shilingi bilioni 90 kutokana na pesa zilizotokana na mikopo ya mtaji. Hatimaye, serikali ya Uturuki kupitia shirika lake la maendeleo la TIKA imebuni kiangulio cha kuku katika taasisi ya utafiti kwa kilimo na ufugaji KARI katika kaunti ya Kakamega. Mradi huu ulizinduliwa kwa lengo la kuangua mayai ya kienyeji kuhakikisha ubora wa kuku wa kienyeji katika eneo hilo.
We want to support the women headed households, especially to contribute their income through providing them improved kienyeji local chicken.
Mradi huo utawaongezea mapato wakazi walio na mashamba madogo kupitia ufugaji wa kuku bora wa kienyeji.